Sijafanya chochote.
Kwa majina naitwa Faiza. Nilivyoingia location kwa mara ya kwanza, yani kitu nilichokutana nacho sikutegemea, yani nimejikuta yani kwenye ule unyoka. Mimi nafika najua na nini, najua na labda naenda kuvalishwa kitu, lakini huwezi amini nimefika moja kwa moja. Tisha Julie alivyoanza mazoezi, huwezi amini nimejikuta mimi kama mimi nimebadilika kuwa nyoka binvu. Changamoto, yani kuna ugumu naupata nikiwa location. Yani najikuta nimeshikwa hasira. Yani kile kitendo cha kumkunja yule mtu, aisee, mimi mwenyewe nakuwa naishiwa nguvu, alafu mimi mwenyewe nakuja naumia. Wakati namkunja mtu, zoezi linakuwa ni gumu kiasi kwamba mtu mwingine ambao hajafanya mazoezi hawezi kufanya.
Kuna michubuko, ana vigambagamba fulani hivi ambavyo akikunyonga vinakuchubua kabisa. Ni mazoezi ambayo kama sio mwelevu, kama huzingatii namna ya kucheza na nyoka, anaweza hata akakujeruhi.
Kwa kweli mazoezi ni makali sana na ni ngumu sana, na nyoka wana nguvu kinoma. Yaani hapa kanibana mbavu naumia balaa. Nimechoka, yani sio poa, lakini yote ni maandalizi kwa ajili ya hii movie ya Joka Mtu.
Sasa nyoka huyu anatisha pale anapobadilika kuwa binadamu, pia anakuwa nyoka pia.
Huyu joka anakuwa anabadilika badilika sana. JULLY TAXI Bob.